Tatawulu ala amwali lyatama, katika dhulma ambazo Qur'ani zimeitaja dhulma hiyo kwa lugha ngumu, kwa lugha ya ukali, ni pamoja na kula mali za mayatima kwa dhulma. Ni dhulma iliyobayana, ni dhulma iliyo wazi. Allah azza wa jalla ametuelekeza ndani ya Qur'an tumhurumie yatima, tuamiliane na yatima kwa upole, tuyajali maslahi ya yatima. Wakati tunayafanya hayo, tukumbuke kwamba na sisi ni wazazi. Kama si wa kuondoka leo, tutaondoka kesho. Fikiria mtoto wako wa kike au wa kiume ambaye unampenda, akiumwa wewe unakosa usingizi, akipata matatizo uko tayari kutumia gharama yoyote ili utatue matatizo yake. Usipomuona siku mbili tatu, moyo wako unapata wasiwasi. Ukimuona jicho lako na moyo wako unaburudika. Utakuja kuondoka siku moja miongoni mwa masiku. Je, wale watakaoishi na huyu mtoto wako wataishi kwa namna gani? Watamhurumia kama ulivyokuwa unamhurumia? Watampenda kama ulivyokuwa unampenda? Watamjali kama ulivyokuwa unamjali? Allahu a'lam. Kwa hiyo angalau ili utengeze mazingira salama, basi wajali hawa mayatima ambao wazazi wao tayari wameshatangulia mbele ya haki. Ndio maana Allah azza wa jalla anatuambia, waliyakhsha alladhin law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Waogope sana na wazingatie sana watu, kwani itafika wakati wataondoka katika hii dunia, watawacha vizazi ambavyo ni dhaifu, vinahitajia msaada, vinahitajia kushikwa na mkono wa huruma. Kama wewe hukuwa na huruma, mkono gani wa huruma utakaokuja kuishika familia yako? Falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Hivyo watu wamche Allah na wazungumze maneno ya sawa, huenda ikawa ni sababu ya watoto wao kuhurumiwa baada ya wao kuondoka. Hakika Allah azza wa jalla amewafariji mayatima kwa namna kubwa, na kwao inatosha kuwa ni faraja kuwa mtume wa zama hizi, mtume wa mwisho, mtume aliye bora, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametoka kwenye jamii ya mayatima. Kafahum fakhra, hii kwa mayatima inatosha kuwa ni fakhr. Lakini kama haitoshi, Mtume alayhi salatu wassalam kahimiza tuwafanyie wema mayatima, kahimiza tuwajali mayatima. Sasa leo anatokea Muislamu anaaminiwa kwa mali za yatima, iwe ni mali ya aina yoyote, kwake maal asafi shadid anaifanya kuwa ni fursa kujiendeleza kwa mambo yake binafsi, na huenda kwa sababu yatima ni mdogo mpaka akabadilisha umiliki wa ile mali. Allah azza wa jalla anasema, innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulma, hakika wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara, watambue kwamba wanachoingiza katika matumbo yao ni moto. Innama yakuluna fi butunihim nara, si vinginevyo, hakika wanakula moto katika matumbo yao. Wasayaslauna sa'ira, na siku ya Kiyama moto itakuwa ndiyo mashukio yao, moto itakuwa ndiyo makazi yao. Inawezekana kuna yatima unamlea, ameachiwa sehemu katika mali, Allah ameruhusu, waman kana faqiran falyakul bilma'ruf, yule ambaye atakuwa ni fakiri na anaisimamia mali ya yatima, basi ale kwa wema. Waman kana ghaniyan falyasta'fif, na yule ambaye anajiweza atosheke, asitumie mali ya yatima. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa na tahadhari sana, kiasi ya kwamba cha yatima walikuwa wanakitenga hata wakipika, kwamba huu ugali tumetoa kwenye mali ya yatima, huu ni wa kwake, sisi hatugusi. Hiki tumetoa kwenye mali ya yatima, hiki ni cha kwake, sisi hatugusi.
Na iliwapa dhiki sana. Allah akawateremshia faraja. Wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu almufsida min almuslih. Wanakuuliza kuhusiana na mayatima, qul islahu lahum khair, waambie kufanya kilicho kizuri kwenye usimamizi wa yatima ndiyo jambo zuri. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, mkichanganyika nao, mkichanganya mali zenu na zao, hawa ni ndugu zenu katika dini, hakuna ubaya. Lakini wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, Allah anamjua muharibifu na Allah anamjua mwenye nia nzuri katika kuisimamia mali ya yatima.